Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, unaongea na Rajab Salim kutoka ALMUBAARAK- dawah TV. Je, na wewe unaitwa nani?
Naitwa Abdullahi Umar kutoka MADRASATUL MUBAARAK
Una umri wa miaka mingapi?
na umri wa miaka 12.
Miaka 12.
Yeah.
Sasa hivi upo juzuu ya ngapi?
Nipo juzuu ya 7.
Juzuu ya 7. Je, nikikwambia kwamba unisomee aya kadhaa katika hizo juzuu ambazo umeniambia, utaweza kunisomea?
Ndio.
Hebu nisomee kidogo.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wawassayna al-insana biwalidayhi ihsana. Hamalathu ummuhu kurhan wa wada'athu kurha wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra hatta idha balagha ashuddahu wa balagha 40 sana qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya.
Natosha, natosha. Shukrani sana. Hivi mwalimu wako ni nani ambaye anakufundisha wewe hapa chuoni?
Naitwa Sheikh Ibrahim.
Anaitwa Sheikh nani?
Sheikh Ibrahim.
Sawa sawa, yeye ndiye anayekufundisha tahfidhi, si ndio?
Ndio.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, natokea ALMUBAARAK- dawah TV. Naitwa nani?
Naitwa Suleiman Ammar, natoka kutoka MADRASATUL MUBAARAK.
Suleiman Omar, una umri wa miaka mingapi?
Umri wa miaka 12.
Na wewe una miaka 12?
Ndio.
Sawa sawa. Unasoma katika chuo hiki cha ALMUBAARAK?
Ndio, nasoma.
Naam. Unasoma, upo juzuu ya ngapi mpaka sasa?
Juzuu ya 4.
Juzuu ya 4.
Ndio.
Sawa sawa. Je, nikikwambia usomee aya kadhaa utaweza kusomea?
Ndio, nitaweza.
Aya, nataka unisomee nisikilize sasa.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wat-tur wa kitabim mastur fi raqqin manshur wal baitil ma'mur was-saqfil marfu' wal bahril masjur.
Naam. Jazakallahu khaira. Sasa wewe umeniambia kwamba umehifadhi, si ndio?
Ndio.
Sawa, nataka nimwite kijana Bwana Abdallah Omar hapa nije niwapambanishe nione, je, ni kweli mnahifadhi au mpo mpo tu katika chuo hiki? Je, upo tayari?
Upo tayari.
Sawa, Bwana Omar njoo. Sasa jamani, nimeambiwa chuoni hapa mnafundishwa masuala ya tahfidhi ya Qur'ani. Ndivyo?
Ndio.
Sawa, sasa nataka muangalie sura yote mnayoitaka nyinyi. Mnisomee aya baada ya aya. Naanza mmoja, mwingine anafuata hivyo hivyo mpaka tukafika mwisho. Aya, karibuni. Anaanza nani hapa?
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhal muddaththir
qum fa'anzir
wa rabbaka fakabbir
wa thiyabaka fatahhir
warrujza fahjur.
Sawa, nataka muangalie na sura nyingine basi hapo. Tena mtoe sauti tusikie. Ehe, bado hamjajua sura ya kusoma. Angalia sura yote tu mtusomee hapa tuone kwamba je, mmehifadhi?
Billahi minash shaitani rajim. Abasa wa tawalla
an ja'ahu al-a'ma
wama yudrika la'allahu yazakka
au yadhakkaru fatanfa'ahu dhikra
amma man istaghna
fa anta lahu tasadda.
Naam, shukrani sana. Sasa je, mnawaambiaje wanafunzi ambao wanahitaji kujiunga na chuo hiki? Ikianza na Bwana Abdallah.
Waje kusoma MADRASATUL MUBAARAK. Madrasa ya kuwa tulivu. Waje kusoma madrasa hii, nakaribisha sana.
Bwana nani Suleimani? Ehe, nawe unawaambiaje?
Naambia nashauri waje kujiunga na chuo hiki. Kuna chuo hiki kinafundisha vizuri, shehe anafundisha vizuri, kwa vizuri kabisa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Rajab Salim, natokea ALMUBAARAK- dawah TV.
Kama ulivyoona wale vijana ambao walikuwa wanakusomea Qur'ani, mwalimu wao ni huyu unayemuona hapa. Sasa nitaendelea kumhoji baadhi ya maswali ili atusaidie. Naam, Sheikh, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Naam, kama ulivyosikia kwa jina langu naitwa Rajab Salim, natoka ALMUBAARAK TV. Labda mwalimu unaitwa nani?
Mimi naitwa Ibrahim Ibn Muhammad. Natokea Tanga, mkoa huu wa Tanga, lakini nafundisha pia katika hii madrasa Al-Mubaraka.
Sawa sawa. Kama nilivyowaona wanafunzi wako hapo wakisoma Qur'ani na wakanambia kwamba mwalimu wao ni wewe na wamesoma vizuri sana. Labda mbinu gani ambazo unazitumia mpaka watoto wanaelewa hivi?
Alhamdulillah, mimi niseme namshukuru Allah tabaraka wa taala, sababu huwa katika ufundishaji hii kismu tahfidhi, upande wa tahfidhi huwa ni mbinu zinazotumika ni nyingi sana.
Ndio.
Kila mwalimu huwa ana mbinu yake katika kuwaelimisha watoto Qur'an. Kwa na watoto wa Qur'ani jinsi walivyo wanafunzi, mtoto anahifadhi Qur'ani huwezi kumpeleka kwa mbinu moja akawa anaelewa. Kuna wakati nafika chuo kichwa kinachoka, kwa sababu yeye ni mwanafunzi akuta anasoma shule, anakusanya huku na huku. Kwa hiyo ni mbinu mbalimbali ambazo siwezi kuzieleza zote, isipokuwa naweza nikasema mbinu hizo za kivita. Maana yake wako wenzangu penginepo wanatumia mbinu nyingine, lakini zangu mimi ni za kivita zaidi. Insha Allah.
Unaposema mbinu za kivita hapo mwalimu, ungetusaidia japo hata mbinu moja ili yumi anapotaka kumleta mwanae hapa anajua kwamba atafundishwa kwa mbinu hii na hii na hii. Tuje hata moja au mbili hivi inshallah.
Allahu akbar. Inshallah mimi niseme kitu kimoja. Najua mwanafunzi miongoni mwa mbinu za kumfundisha, kwanza kabisa, jambo la kwanza, mtoto mdhibiti katika muda, anapopata muda ule mzuri akisoma kitabu cha Allah, walau hata kwa uchache masaa mawili mpaka matatu. Mtoto anapopata muda huo masaa mawili mpaka matatu, Allah hawezi kumwacha bure. Yani ni rahisi sana kuhifadhi aya 5, 10, 15, lakini pia kuambatana na msaada wa mwalimu kumfundisha zile mbinu za kuhifadhi. Miongoni mwa mbinu zake ni kumwelekeza mtoto unaposoma, unapohifadhi aya kwanza, kabla ya kwenda ya pili, irejee hiyo aya mpaka kisha imekaa kichwani, alafu nenda aya ya pili, ukisoma nao kisha hifadhi, irudia ya kwanza mpaka ya pili. Hivyo hivyo ndivyo daraja za kuhifadhi. Kwa miongoni mwa mbinu hizo, mbinu ya kwanza ni kumhakikishia mtoto anapata muda, lakini ya pili ni kumsimamia katika uhifadhiji wake wa Qur'ani ili asione Qur'ani ni ngumu. Kwani kuna wengine wanamwambia mwanafunzi hifadhi tu, alafu hampi mbinu zile za kumwelekeza kuhifadhi. Mwisho siku mtoto anaona kitabu cha Allah ni kigumu, anakimbia na macho.
Mashallah. Ndugu mtazamaji, utakuwa umeshaelewa hizo mbinu za kivita ni vipi, ni zipi. Mwalimu amezifafanua hapa. Labda sasa mwalimu, labda unaambiaje sasa wazazi ambao wanahitaji kuleta watoto wao hapa kwa ajili ya kupata hiyo elimu ya kuhifadhi?
Ndio, mimi nawaambia wazazi ambao wanataka kuleta watoto walete, kwa sababu huku ni kukinusuru kitabu cha Allah, na Allah anasema in tansurullaha yansurukum, mnapomnusuru Allah na nyinyi atakunusuruni. Kwa hiyo huku kuhifadhi kitabu cha Allah tabaraka wa taala, jambo la kwanza kuna ubora mkubwa, unamnusuru Allah, lakini jambo la pili pia kuna saada, kuna sharafu kwa mzazi huo, anaingia katika wale ambao waliosema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama kwamba mzazi ambaye amemhifadhisha mtoto wake Qur'ani siku ya Kiyama atavishwa taji linatokana na nuru ya Allah tabaraka wa taala. Watu wote watashangaa, watasema kwa nini mmepishwa hivyo? Lakini Allah tabaraka wa taala atawajibu akamwambia, hawa walimsomesha mtoto wao Qur'ani. Lakini pia ukija katika upande wa kijana ulihifadhi Qur'ani, siku ya Kiyama iko ofa atapewa kuwatoa watu kadhaa motoni. Kwa miongoni mwa sharafu kubwa ambazo mzazi anazipata mbele ya Allah, lakini pia na mtoto mwenyewe anakuja kuipata mbele ya Allah tabaraka wa taala, lakini pia ni katika kutengeneza sadaqatun jaria. Maanake mtoto na mzazi anapomsomesha mtoto Qur'an, mtoto akawa anazidi kuisomesha, mzazi hata kama akifa, wale ameacha mtoto ambaye anamwombea dua, anamjua Allah tabaraka wa taala na mtume wake, lakini pia mtoto anazidi kuwafundisha na wengine. Kadri anapozidi kuwafundisha na wengine, mzazi kule anapata. Kwa ni sadaqatun jaria ambayo la yanqati. Maanake hata mwanaye akifa, mwanaye ana wanafunzi, wanafunzi wamekwisha wasomesha, wao wataisoma Qur'ani. Imetokana nani? Huyu mtoto. Mtoto afundishwa nani? Nguvu ya mzazi. Kwa hiyo mali yake haipotei bure. Kwa katika sehemu ya kuwekeza zaidi, ndugu mzazi, na kuhusia ni kuwekeza katika kitabu cha Allah tabaraka wa taala, kwa sababu unapowekeza katika kitabu cha Allah tabaraka wa taala, hakika nguvu yako haipotei patupu.
Mashallah. Bwana, kama ulivyomsikiliza mwalimu wa madrasa hii, ewe mzazi, mlete mwanao katika chuo hiki cha ALMUBAARAK apate kukijua kitabu cha Allah, lakini pia apate kuhifadhi. Nashukuru sana, endelea kutufuatilia, utapata kujua mengi kutoka eneo hili. Shukrani sana, asante sana mwalimu.
Jazakumullahu khaira, barakallahu fikum.
Amin.
Nimefurahi sana.
Shukrani sana.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. ALMUBAARAK- dawah TV, Da'wa TV, mwanga wa Uislamu.